Serikali mkoani Shinyanga imeombwa kuendelea kulitunza eneo linalotoa maji ya moto katika kijiji cha Uzogole, kata ya Ibadakuli, ambalo linaendelea kuwapo kwa zaidi ya karne nne mpaka hivi sasa. Wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakiyatumia maji yake kwa kuoga, wakidai kuwa yanaondoa mikosi na kupata baraka katika shughuli zao, ikiwemo wale wenye matatizo ya kupata ujauzito. Eneo la Uzogole kwa muda wa mwaka mzima maji yake huwa ni ya moto na hayakauki hata kwenye majira ya kiangazi, na kuwafanya wakazi wake kulitumia kama sehemu ya wao kufanya shughuli zao za kiasili. Kasisi Costa amefika katika eneo hilo na hii ni taarifa yake.
Hapa ni katika kitongoji cha Ikulilo, kijiji cha Uzogole, kata Ibadakuli, manispaa ya Shinyanga. Eneo hili linayo maji moto. Maji haya yanabainishwa kuwa na kiwango cha joto sentigredi 45. Lakini kikubwa zaidi nimefika hapa kutaka kufahamu asili ya maji haya moto ni nini.
Chanzo cha maji moto haya yanatokana na kukorofishana na mzaliwa wa familia hii anaitwa Malembela. Kajala alikuwa naye mshujaa kwa kupigana mikuki ya zamani, na Malembela naye alikuwa ni mshujaa kupigana, wakapambana sasa kwa kupigana. Malembela alishindwa kwa madawa. Giriti alikuwa na madawa makali. Mshale wa Malembela walikuwa wanapiga unaanguka chini. Yeye alikuwa na bunduki, alifyatua bunduki yake ikatiririka maji, naye akashindwa.
Mzee Malale anasema kuwa eneo hilo ulitumia kwa ajili ya kuomba na kuondoa matatizo mbalimbali.
Ukiwa na mkosi unakuja hapa kuoga, na ukija hapo unaomba tatizo lako unaweza ukasamehewa. Ukachukua maji hayo ukienda kuoga, maji hayo yatakusaidia kidonda chako kitapona, au tumbo lako ikiwa unauma tumbo unapona.
Kipindi fulani nilishindwa kuzaa, nikaja nikaoga hapa. Nilipoenda kule nyumbani, mbona nilipata mtoto wa kiume.
Nilikuwa nikisikia tu, lakini ni kweli haya maji ni ya moto. Wananchi wote kwamba eneo hili kuna kivutio kizuri, na napenda kuambia mje mjionee kwamba ni kweli maji haya ni ya moto.
Kwa kitaalamu hii ni liquefaction na lakini bado tafiti zinaendelea. Najua watu wa GST bado wanaendelea kufanya tafiti ya umeme wa joto ardhi hapa, lakini hatutaki pia kuficha kumbukumbu nzuri ambayo imetunzwa na ukoo huu wa Malembela kwa miaka ambayo ameitaja. Kwa hiyo utaalamu wetu pengine hauendi kufunika historia nyeti ambayo ameizungumza Mzee Malale ya namna ambavyo maji haya au maji haya yamekuwa ya moto kutokana na historia ya huyu Malembela. Kwa mbali na sisi kwa upande wetu wa utaalamu tunajua ni liquefaction here, lakini vile vile tunaendelea kutukuza na kuenzi kile ambacho kinazungumzwa na historia ya jamii ya inayolinda eneo husika.
Kutoka katika chemichemi hii ya maji moto hapa Uzogore, kata Ibadakuli, manispaa ya Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.